Okay. Kwa majina watu wananijua. Naitwa Nuru Maloba Okanga. Niko nyumbani. Na unajua nchi inaenda vibaya na lazima inabidi tunaongea, kwa sababu bila kuongea nchi inaporomoka. Nataka niambie Seth Panyako kitu moja. Wewe umechukua msimamo wako na kazi yako ni kutetea wafanyakazi. Wakina Malala, Cleophas Malala ni wale watoto wadogo hawajui ni nini inafanyika katika nchi. Yeye bora amepewa pesa, amekula ama ameweka kwa mfuko. Lakini wewe kwa sababu kando na chama ya UDA kuna ile mzigo ambao umebebeshwa kwa mgongo, na ile mzigo ambao umebebeshwa kwa mgongo ni mwananchi wa kawaida yule amekupea hiyo kazi umtetee. Nataka nikushukuru kwa kusimama na msimamo kusema kwamba hautakubali mfanyakazi akatwe shilingi yake hata moja. Na kuhangaishwa na Ruto, usiogope. Ulisema ya kwamba alikupigia simu kutoka State House akakwambia ya kwamba kwa sababu umepinga mambo ya chama ama project ya chama ujiondoe. Hata usingojee kuandika barua, wewe resign hiyo kazi, uachane nayo, udili na ile kazi wananchi walikupea, kwa sababu hii Kenya ni Kenya kubwa kuliko huyo William Samoei Ruto. Kumbuka William Samoei Ruto, siku moja kuna mtu atakuja kuingia hiyo State House, ama kuna mwenye alikuwa hiyo State House. Sio wewe ulianzisha hiyo State House. Baba ya Kenyatta ndiye alianzisha hiyo State House. Moi akaingia, Kibaki akaingia, Uhuru ameingia. Wewe umeingia kupitia mlango wa nyuma. Na mimi nataka ni advise viongozi wa UDA, kwa sababu mnajiona mko kwa power, mnaweza tumia power venye mnataka, mnaweza sumbua watu wengine wadogo wadogo. Nataka kuambia namna hii kwa sababu mnafikiria hii Kenya ni yenu. Hii Kenya sio yenu. State House sio yenu. State House sio nyumba yenu. State House sio lodging. State House ni mahali rais anakaa akifanyia wananchi kazi. State House, narudia, State House sio lodging. Eh? State House sio lodging. Mumechukua State House kuwa lodging, lakini mkumbuke ya kwamba one day, one time kuna mtu mwingine ambaye atakuja kuingia hiyo State House. Kwa sababu mmekataa kufanyia wananchi kazi, nyinyi kazi yenyu ni kukimbizana na raia. Kazi yenu ni kuangalia ni nani ameongea nini, tumwekee polisi. William Samoei Ruto, ulisema ya kwamba unataka ile upinzani ambayo iko strong, na tumekuonyesha tu, tumekutwist tu kuangalia uko namna gani, lakini tumeona umetenzi. Hatutarudi nyuma. William Samoei Ruto, hii nchi sio yako. Kenya ni kubwa kuliko wewe. Hatutarudi nyuma kwa sababu ati wewe na Gachagua muko kwa mamlaka. Mimi nataka niambie inji, kwa sababu mimi ni kinara wa Kenya mzima. Mimi ni kinara wa Western, naongoza watu wa Mount Kenya, naongoza watu wa Rift Valley, kati hiyo simu, naongoza.